Afadhali nimekukuta, maana nilikuwa na hamu na wewe. Hey, wewe kwenda kweli kunitolea siri zangu kwa mume wangu? Oh shit! Oh shit! Eh? Hivi kaka, jinsi ninavyokuungisha biashara ya bodaboda ilivyo ngumu, lakini nakuchukua kila ninapoenda na kupa riziki wewe. Na waacha wengine wote, lakini bado umeenda kutoa siri kwa mume wangu. Hivi wana matatizo gani? Hivi nyewe mmemuona huyo bodaboda mwenzenu? Kwani anakuwa na tabia za kizushi kama hizi?
Mbea.
Mbea sana huyu kaka, kaenda kutoa siri kwa mume wangu.
Sasa mimi dada, mimi ngoja nikwambie, unajua sometime wewe ndio umesababisha mpaka mimi naenda kumwambia mume wangu. Sasa imagine mimi nakutongoza mara tatu mara nne na kubembeleza, lakini unanikataa mimi, unakuja kumkubali yule mzee na miaka 70.
Hasa yule mzee na miaka 70 unajua anachonipa?
Basi mimi nishamwaga mboga basi. We kama unamwaga ugali mimi nimemwaga mboga.
Yaani wewe utakufa njaa nakwambia. Kama tabia yako ndo kama hiyo, ukipeleka watu naenda kusema kwa ume zao, utakufa njaa. Tena naomba mumshauri wa bodaboda mwenzenu huyu. Tena ikibidi mumtoke na hichi kijiwe.
God have mercy upon us.
Atawaharibia sifa hichi kijiwe. Mtakuwa mnakosa abiria, mimi nawaambia.
Sawa tu, sawa tu. Nanili msisupport ujinga sasa.
Ah, wewe mgeni.
Kwa hiyo maana yake unamtaka wewe. Mimi nishamwaga mboga.
Yaani umeamua kwenda kutoa siri zangu zote kwa mume wangu.
Nitakutandika mimi.
Allah. Allah.